Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa halmashauri yetu ya wilaya ya Iringa, Mheshimiwa Mhapa, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa halmashauri, ndugu Katibu Tawala wa mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Waheshimiwa madiwani wote wa halmashauri hii, ndugu mkurugenzi wa halmashauri yetu ya wilaya, ndugu viongozi wote wakuu wa idara mlioko hapa, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Kamwene Nogage. Mheshimiwa Mwenyekiti, kipekee kabisa nitumie fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kukutana katika mkutano huu muhimu wa kujadili taarifa mbalimbali, lakini kipekee taarifa ya mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka unaoishia tarehe 30 mwezi Juni mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunakutana kikao hiki cha baraza la madiwani ikiwa ni sambamba na utekelezaji wa maagizo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa halmashauri, lakini kwetu sisi wakuu wa mikoa juu ya kuhakikisha tunashiriki kikamilifu katika mikutano hii ya kujadili hoja na mapendekezo yaliyotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa ukaguzi unaohusika. Hivyo leo nashiriki katika kikao hiki pamoja nanyi kwa ajili ya kujadili taarifa hii ya mkaguzi wa hesabu za serikali ambayo inaishia tarehe 30 Juni mwaka 2019. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumie fursa hii kwa mara nyingine tena kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Iringa kwa kupata hati safi ya ukaguzi. Na hii imekuwa ni kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa hiyo nawapongeza sana wewe pamoja na madiwani wote, mkurugenzi na wakuu wa idara na wafanyakazi wote wa halmashauri hii kwa kazi nzuri ambayo mmeendelea kuifanya inayotupa heshima ndani ya mkoa wetu. Aidha, kwa namna ya pekee naomba nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kuzipongeza halmashauri zote tano za mkoa wetu ambazo ninazisimamia nazo kwa kupata hati safi za ukaguzi. Haya yote yanadhihirisha umoja wetu, ushirikiano wetu, nidhamu yetu katika kuchapa kazi na kusimamia shughuli za serikali, lakini kubwa zaidi kukusanya na kutumia vyema mapato ya serikali. Kwa wenyeviti wenzio ambao leo hawako hapa, naomba unifikishie pongezi nyingi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini mafanikio haya yameendelea kuwepo kutokana na ushirikiano chanya baina ya waheshimiwa madiwani, watendaji wote, wadau mbalimbali wa halmashauri, lakini na mkurugenzi wetu akiwa anaongoza gurudumu. Hivyo rai yangu kwenu, muendelee kuhimiza ushirikiano, umoja na mshikamano ili kuiwezesha halmashauri yetu kuendelea kupata mafanikio makubwa zaidi. Ni matumaini yangu kwamba mtautumia ushirikiano uliopo kuhakikisha pia hoja zote za ukaguzi zilizotolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali zinashughulikiwa ipasavyo ili ziweze kuhakikisha zinafungwa kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali, halmashauri yenu ina jumla ya hoja 28 Ambazo hoja 14 ni za miaka ya nyuma na kufanya halmashauri hiyo kuwa na jumla ya hoja zote sasa 42. Aidha, halmashauri inayo maagizo 6 ya kamati ya bunge ya LAC ambayo bado nayo.